Kwa nini swala? Kwa nini? Limadha swala? Kwa nini swala? Hii ndo nimeamua niongelee kidogo tu. Swala ni jambo kubwa sana, tujitahidini sana, tena haswa sisi wakubwa na nyinyi wadogo, jitahidini kuswali. Kwa sababu gani? Swala ni ufumbuzi wa mambo, yaani wewe unayeswali utatatua mambo yako mengine Allah akiamua kwa swala yako. Maswahaba zamani walikuwa wakiswali rakaa mbili, wanataka chumvi, mtu ana shida na chumvi, anaenda kuswali rakaa mbili na anapata. Hao ni wema waliopita. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kiswa maarufu, kiswa cha kupasuka mwezi, nadhani mtu tunakifahamu, si ndio?
Salama. Ndiyo.
Kiswa cha kupasuka mwezi, ameitwa pale, akiwepo mfalme wa Taif, amekuja kumuuliza maswali. Anamwambia, kabla hujaniuliza swala aina yote, naomba ni swali la mbili. Yupo mjinga mmoja anaitwa Abu Jahal. Abu Jahal anamwambia swali hata la 200 leo hapo maswali lazima ujibu, kwa sababu yeye ameshaambiwa maswali yenyewe.
Jaha.
Wakati anaanza kuambiwa na huyu mfalme, mfalme ameenda usiku kwa Abu Jahal, anagonga kutokea Shamu mpaka pale Maka, anagonga, anamwambia vipi, umekuja kutuvamia? Kwa sababu ameenda na jeshi kubwa la watu 12,000 wanajeshi, na yeye akiwemo yani 12,001. Usije ukaambiwa 10,000 jumlisha moja ni sawa sawa na ngapi? Sasa 11,000. Haya, tunatoka huko, anasema nimekuja nimesikia hapa Taif, hapa Maka kuna mtu ni mtume ana wakati tulishazoea mitume wanatokea huko Israeli wapi, leo hapa Maka nimeona nifunge safari nihakikishe kama ni mtume kweli. Akamwambia kama akiwa ni mtume kweli, akasema kama akiwa mtume kweli nifuate mimi na jeshi langu, akiwa sio, ni marufuku kutangaza Uislamu ndani ya Maka na nje ya Maka. Unaposikia Taif zamani ni sawa sawa na Marekani sasa hivi, ndio inaonekana ndio imeshikia nguvu, ina dola kubwa. Sasa ndio ilikuwa Taif zamani. Abu Jahl pale pale akamkataa akamwambia hivi, kwanza anza kusilimu kwanza na jeshi lako ndipo muulize maswali. Kwa sababu gani? Huyo Muhammad hakuna swali analoweza kuulizwa hata mmoja akafanya akashindwa kujibu. Akamwambia tulia kwanza. Swali la kwanza ni hili, la pili ni hili, la tatu ni hili. Anaweza kujibu akasema wallahi thumma wallahi. Anaposema yeye wallahi, hajamaanisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala muumbaji wa kila kitu. Wenyewe walikuwa na bia mavitu mengine mengine. Kwa hiyo anamaanisha wale wale miungu yao. Anasema kwamba sijawahi kuona bingwa kuuliza maswali kama wewe. Katika hayo maswali yote hakuna swali hata moja analoweza kulijibu huyo Muhammad. Sasa imefika muda wenyewe, anaambia swali hata la 200, ila maswali leo lazima ujibu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasali rakaa mbili, akiwa katika ile salamu mwishoni, anakuja mfalme, mtume wa mitume, anakuja mtume wa malaika, na yeye mwenyewe ni malaika, malaika Jibril, mwalimu wa mitume na manabii.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anakuja mwenye mbawa 600, akifungua mbawa zake mbili, moja inagusa mashariki, mwingine inagusa magharibi. Ana uwezo mfano wake wa kunyanyua dunia mfano wake kwa kidole kimoja pasipo hata kutoka jasho. Malaika mwenye nguvu mno. Sasa ameshuka, anamwambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amenituma, kila anachotaka leo kifanyike ndicho kitakachokuwa, wewe usiwe na shaka. Anatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Tayari tunaambiwa kwamba aongei kwa matamanio nafsi yake isipokuwa wahi kutoka kwa nani?
Kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anaenda pale akiwa anajiamini kwamba leo sasa hapa tayari nimemaliza. Anaulizwa swali la kwanza, la pili, la tatu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si mtu kama sisi, ila ni mtu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Walimu anajua. Aliulizwa yale maswali mpaka akatetemeka, akaona haya sio maswali, ni kukomoana. Anaambiwa sasa muda unazidi kwenda kaganda, anaambiwa we Muhammad. Abu Jahl anasema jibu maswali. Sitaki kuyasema maswali kwa sababu mmesema mnajua, na wale wanaojua wataambia wasiojua. Anasema jibu maswali kwa sababu usije ukaingia usiku kweli, kwa sababu katika maswali yaliyoulizwa kwamba sasa hivi ni mfano wake ni dhuhuri saa 7, kwamba kiza kiingie cha usiku wa manane, ili tujue kwamba kweli ni usiku, nyota na mwezi vionekane ndani yake, alafu baada ya hapo viondoke huo usiku uje mchana wetu ule ule kama kawaida. Sio maswali, ila Mtume swalla salam alivyoulizwa alichoka. Anaambiwa usije ukasubiria usiku wa ukweli hapo useme eti tayari muujiza nimeonyesha. Mtume swalla salam akanyanyuka akatoka pale, mkisoma nadhani wa walimu wengi humu, akatoka sehemu moja Maka pale, hakuna sehemu panaitwa Makama Ibrahim ukisoma Qur'an, ambapo sehemu aliyosimama Nabiullah Ibrahim wakati anajenga pale, mpaka leo kuna athari ya nyayo zake.
Mtume aliposimama pale akaonekana yule aliyesimama wa zamani na huyu wa sasa ndio yule yule, kwa sababu tunaambiwa kwamba yani kasri nasabuhu fi Ibrahim ibn Ismail ibn Ibrahim, kwamba unaungana ukoo wake kwa nani?
Ismail. Ibrahim.
Ibrahim mtoto Ismail mtoto wa Ibrahim alayhi masalam. Sasa ni yule yule, alafu akanyanyua mikono. Waislamu hapo wako 312, na ukijulikana kwamba ni Muislamu unachinjwa. Sasa huyu amekuja na jeshi la watu 12,000, kwamba hao wakisilimu hao anaupa nguvu Uislamu. Waislamu wanalia kwanza, watu mamilioni wamekaa pale. Sitaki kukuelezea hicho kisa, ila nasema elimadha, kwa nini swala ni utatuzi hapo, tunaongelea tu ni utatuzi.
Swala.
Sasa akanyanyua mikono yake akanyanyua akisema Allahumma malikal mulki tutil mulka, mpaka huko pale pale kikaja vile. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa swala. Sisi je, usije ukakaa ukaona tujaribu tumwangalie mpagazi. Mabingwa kaka Jamali anajua nikisema tu mpagazi ameshanielewa, ila kuna wengine hapa nitawacha nyegezi. Mpagazi ni nini? Mpagazi ni wale wabebaji mizigo, wabebaji mizigo, hicho Kiswahili kwamba wabebaji mizigo, kwamba mtu anabeba mizigo hapa anapeleka huko. Sasa tunamwangalia mpagazi mmoja aliyekuwa katika mji wa Kufa, mji wa ni huko huko Saudia, Saudi. Sasa akiwa katika mji wa Kufa alikuwa ni maarufu sana kwa uaminifu wake, kwa uaminifu wake watu wakawa wanampenda, yani wanampa mizigo yao kwamba tupelekee sehemu fulani. Akiwa na nyumbu wake anapakiza mizigo katika nyumbu, anapeleka sehemu. Tata amefika sehemu moja, anakutana na mtu anamwambia kwamba naomba unipakie katika nyumbu yako kwa malipo ya dinari moja. Mpagazi akamkubalia na safari ikafanyaje? Ikaendelea. Wamefika njia panda, inaonekana kuna njia inaendelea, njia kuu na vichochoro chochoro. Anamwambia tunapitia wapi? Mpagazi anamwambia njia kuu ndio niliyoizoea. Anamwambia hapana, ndugu yangu, naomba tupitie katika nini mkato, kwa sababu hii ni njia ya wepesi kabisa. Anasema sawa, mpagazi hana shida. Wameenda, wamefika mbele, inamdhihirikia kwamba pori la kutisha, alafu njia iendelee. Mpagazi kachoka, mpagazi kachoka. Na angalia kinachomchosha zaidi nini? Anaona katika ile pori kuna maiti nyingi na nyingine zinanuka na wengine wanaonekana wajana pale, bado anaenda hivi, yule mtu anaruka akiwa ameshikilia kisu cha hatari, anaambia hapa leo ndo muda wako huu wa kufa. Mpagazi anatetemeka, analia, anaambia hapana, naomba ndugu yangu chukua nyumbu na mizigo niachie uhai wangu. Anasema hapana, mimi hilo sio adhima yangu. Unaona wote niliwaua, ndio nikachukua mizigo, na mbele sasa natakiwa nifanye kama hivyo. Mpagazi anamwambia naomba nisali rakaa mbili alafu ndio niue. Anambia hilo tu, hata hao wenzako waliomba hivyo, lakini niliwaua. Sali. Anasali rakaa ya kwanza, Bismillahir Rahmanir Rahim, anatetemeka, analia. Alhamdulillah, inakuja soma sura nyingine, hata kul huwallahu imepotea. Anawaza ndo nakufa hivyo, hata kul huwallahu imepotea. Allah subhanahu wa ta'ala ni fundi, anamkumbusha aya moja inayosema aman yujibu almudhatara idha da'ahu wa yakshifu suu. Je, si yeye ambaye huondoa maovu? Je, si yeye ambaye huondoa maovu ya mtu ambapo aliyesongwa na huondoa nini maovu? Ila aya iko sahihi, ila kwenye tafsiri kidogo imeruka hapo. Je, si yeye ambaye yani inamaanisha kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala humsaidia mtu aliyosongwa pindi anapomuomba. Sawa? Pindi anapomuomba na uondoa nini? Maovu. Ndipo imekuja aya hiyo. Pale pale akiwa anasali akatokea mpanda farasi, akiwa amevalia kofia ya chuma na akiwa ameshikilia mkuki, akaenda kumchoma yule jambazi asiye na huruma. Pale pale ukavuka moto katika ile maiti ya yule mwizi jambazi, moto ukiwa mkali. Yule mpagazi kamaliza, anatoa salamu, anakuta moto unawaka katika ile jambazi. Anashangaa, anamwangalia yule mpanda farasi alivyo, anamwambia je, wewe ni nani?
Aambia mimi ni mtumwa anayejibu dua za aliyesongwa pindi anapofanyaje? Anapoomba. Yaani mimi ni mtumwa huyo aliyosongwa. Anamwangalia akimwona bado yupo hai, hajakatwa hata na wembe, pale pale anaondoka, wala kutaka maswali mengi. Kwa nini swala? Swala ni utatuzi wa mambo. Sawa? Angalia mpagazi kafanyaje? Katatuliwa.